Hatimaye msanii maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz amefanya mahojiano katika podcast maarufu nchini Marekani ya Way Up inayoendeshwa na Angela Yee na kufunguka mengi kuhusu mwanzo wa maisha yake hadi kuwa msanii aliye na wafuasi wengi barani Afrika na kwingineko. Kwenye interview hii Diamond Platnumz aliulizwa namna ambavyo aliamua kupima DNA ili kumtambua baba yake mzazi, jinsi ilivyomuaffect kwenye reality ya maisha ya yeye na watoto alionao. So Diamond alithibitisha uwepo wa watoto wake, japo alisema kuwa anajua kuwa wengine sio wake, japo anatoa huduma sawa kwa kila mmoja wao, na anadai aliwahi kufanyiwa kipimo cha DNA kwa mmoja wa watoto wake, lakini majibu ya DNA hayakuja alivyodhani.
Good.
You know, it was
That's a wild situation.
Yeah. Very.
That's the thing about these DNA tests now. You find out, you know, who your family is, who it isn't.
Yeah.
How does that affect you when you think about your kids too, and being like the father that you are and being present in all your kids' lives the way that you are?
Well, first of all, I know I have kids,
Mm-hmm.
but I also know that some are not my kids.
What?
Yeah. But I don't want to argue with the mother and all that, but I take care of all of them.
Mm-hmm. But you have 5, right? Is that we...
The kids.
Okay.
4 to 5, if not 5, 4, 5 or 6. You know, as I say, like, these things sometimes it can get crazy.
Right.
And I take care of all of them.
Mm-hmm.
I really try my level best to make sure that I take good care of them. But sometimes you can just tell, like, trust me.
Why not find out then?
Yeah, I did one DNA in Tanzania and...
So you know already. Okay.
Complicated.